Karibu kwenye kipindi cha dakika 30 za hatima yako kinachorushwa Redio Rumuli kila Jumatano saa 3 na dakika 15 usiku na kila siku ya Ijumaa saa 5 na nusu asubuhi. Kwa watu wa kanda ya Ziwa utaipata kupitia masafa 98.5 Rumuli FM. Kwa wewe uliye nje ya kanda ya Ziwa utaipata kupitia linki ambayo utatumiwa ukituma neno hatima kwenda namba 0763433635. Usipange kukosa kipindi hiki ili uweze kujifunza maarifa yatakayokusaidia kuelekea hatima yako.
Karibu ndugu msikilizaji katika kipindi kipendacho, kipindi cha dakika 30 za hatima yako, kipindi kinachokujia kila siku Jumatano saa 3:15 mpaka saa 3 na dakika 45. Kipindi hiki kinakurudia siku ya Ijumaa saa 5:30 asubuhi mpaka saa 6 kamili. Kipindi hiki kinarushwa na mimi ndugu Jackson Kaberwa kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Kipindi hiki kimekuwa kikiwa na shuhuda mbalimbali, na hizo shuhuda ni wewe ambazo unazozitoa. Naam, nimekuwa nikipokea shuhuda kupitia namba yangu ya simu ya 0763 43 36 35, lakini pia 0625 77 66 71, yaani 0763 43 36 35 au 0625 77 66 71. Ni namba ambayo mmekuwa mkinitumia meseji pale mnapopokea shuhuda. Mimi niseme kabisa, ninamshukuru Mungu na kumwazimisha kwa hatua Mungu anayowavusha watu. Hii ndiyo shauku ya wana wa Mungu, kuona kila mmoja anavuka salama, anakuwa connected na nguvu za Mungu, anavuka salama. Kukata tamaa ni mlango wa adui, na adui anaangalia nini utasema wakati umekata tamaa. Adui anaangalia nini utazungumza wakati umekata tamaa. Maamuzi gani utachukua? Je, utafikiri nini? Je, utafikiri kuikimbia familia au utafikiri kukimbia maisha yako mwenyewe? Nataka nikwambie, kukata tamaa ni kawaida ya mwanadamu, isipokuwa Mungu hawezi kukuacha, anakuwa pamoja na wewe. Naam, wote ambao mkuwepo wiki iliyopita tumekuwa na somo zuri na tumekuwa na case study za watu wawili. Mtu wa kwanza tulianza naye alikuwa anaitwa Elia, alikata tamaa, akajilaza, akamwomba Mungu ili afe, lakini Mungu akamtuma malaika, akampa chakula, akamwambia inuka, safari bado ndefu. Kama anavyo wewe ulivyolala na ulivyochoka kwenye biashara yako, unatamani uache na ukimbie majukumu yako. Nataka nikwambie, Mungu anasema na wewe inuka, safari bado unayo, safari bado ni ndefu, bado watu wengi wanakutegemea. Kwa hiyo usihofu, tulikuwa na case study hiyo, na leo na wiki iliyopita tulikuwa na case study nyingine tena ya Musa. Tulisoma katika ile Hesabu 11, 14 mpaka 15, lakini kwa muda wako unaweza ukasoma kwa wewe ambao kuwepo na ukusikiliza kipindi kilichopita. Tulimuona Musa alikata tamaa, akaona wale wote anaowaongoza ni mzigo mkubwa na hawezi kubeba tena, hawezi kuendelea na ule mzigo mkubwa, na anasema ndani yake amechoka, hawezi kuendelea tena na ule mzigo mkubwa. Mungu akamwambia, je, mkono wangu umepungua urefu wake? Lakini akasema leo utaona jinsi ambavyo mimi nikisema neno lazima nilitimize. Na Mungu akafanya kwa kadri ambavyo aliweza kumuonyesha. Utasoma vizuri katika kitabu cha Hesabu 11, 14 mpaka 15. Lakini pia leo tunaendelea na somo hili la kukata tamaa ni mlango wa adui, sehemu ya tatu, kukata tamaa ni mlango wa adui. Leo hatutakuwa na case study, ila leo tutakuwa na dondoo chache, vitu vya msingi vitano, vitu vya msingi vitano vya kufahamu unapokutana na jaribu linalokukatisha tamaa. Jaribu lolote linalokuja ni kwa ajili ya kukuvusha na kukupeleka hatua nyingine. Lakini sasa kuna vitu vya msingi vya kujua. Jaribu linaweza kubadilika kuwa ni chanzo cha kukata tamaa, na ukimruhusu adui apitishe mambo yake katika jaribu, kuondoka katika ile eneo ni changamoto. Yamkini ukapoteza hata maisha kwa sababu ya jaribu limekuwa zito. Kuna watu wanaamua wajiue, wengine anaamua kunywa hata sumu kwa sababu ya lile jaribu. Gonjwa linaweza likawa jaribu, au watu wanaweza kuwa jaribu kwako, wanandugu wanaweza kuwa jaribu kabisa. Yamkini umekaa na wakwe zako, umekaa na mashemeji zako, umekaa au na hata kama sio tu mashemeji, hey, mtu yeyote ambaye uko naye inawezekana akawa jaribu kwako. Kwa nini uendelee kuruhusu jaribu liwe mlango wa adui? Lakini jifunze mambo matano ya msingi Ya kufahamu unapokutana na jaribu ulilonalo. Naomba tuangalie jambo la kwanza. Jambo la kwanza kabisa, na leo tutakuwa na vitu vichache, kwa hiyo tutapata muda wa kutosha wa kuomba. Ili jambo la kwanza ambalo tutaweza kuliangalia ni kwamba kitu cha kufahamu unapokutana na jaribu, kwa kadri unavyokutana na jaribu ndivyo utu wako wa ndani unaimarika. Paulo anasema tunafanya upya siku hadi siku ndani yetu. Lakini pia anasema unaposonga mbele yako, unapokutana na jaribu, utu wa ndani unaimarika na hali yako ya kiroho inaimarika na hata mwili wako unaimarika. Ukisoma vizuri katika Wakorinto wa pili 12:9a pamoja na 10d inasema, Wakorinto wa pili 12:9a na 10d. 9 inasema, naye akaniambia neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Huyu ni Paulo anaambiwa kwamba neema ya Mungu inamtosha, naam uweza wake hutimilika katika udhaifu. Lakini 10d inasema, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu, niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Na hiki kitu anachokisema Paulo, udhaifu alikuwa nao ulikuwa umekuwa jaribu kwake. Naam, Mungu akasema naye baada ya kuwa Paulo anamuomba Mungu, kwa nini ninatumika lakini bado ninajaribu hili? Kwa nini ninatumika? Mbona jambo hili halijawahi kutoka kwenye mwili wangu? Nisikilize. Mungu akaja kusema naye Paulo akamwambia, nisikilize, neema yangu inakutosha. Kuna wakati unapitia jaribu, ninataka nikwambie, kwa kadri unavyokutana na magumu ndipo unaimarika. Ndio maana 10d inasema, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Anajua anapokutana na vitu vizito Paulo ndipo anakuwa na nguvu. Kuna mahali alipigwa mpaka viboko, kuna mahali alikutana na mambo ya kumuumiza, angeacha huduma, angekimbia, lakini akagundua kila anapokutana na mambo mazito ndipo nguvu inazidi kuongezeka. Nataka nikwambie, usikate tamaa rafiki yangu, usivunjike moyo. Wewe Jackson unayenisikia, wewe unayenisikia mahali popote, Grace unayenisikia, usivunjike moyo popote ulipo. Nataka nikwambie, hali unayoipitia ni sehemu ya kuimarisha uwezo wako wa ndani, maana kila mtu ana uwezo wake wa ndani ambao hapo mwanzo Biblia inasema alipoumbwa mwanadamu kama wewe, alipoumbwa aliwekewa pumzi yenye nguvu. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo 1 anasema akampulizia mwanadamu pumzi hai. Biblia inasema kila mwanadamu akawa nafsi hai. Kwa hiyo kuna nguvu ya ziada kutoka kwa Mungu mwenyewe iliwekwa ndani. Kwa hiyo kuna namna inabidi kuimarishwa. Kuna saa haya majaribu yanapokuja yanapoteza ile nguvu ya ndani. Kwa hiyo wewe unapokuwa unafanya shughuli yoyote au unakutana na jaribu lolote, ile kiwango chako cha kuwa na uvumilivu, kiwango cha kuwa na cha kustahimili jaribu au kiwango kinapunguzwa mara nyingi unapoachana na kuwa karibu na Mungu kwa sababu ya kukata tamaa. Na Mungu ni mwaminifu sana, anakusudia mambo makubwa, atamani kuona kukata tamaa kwako kuna kuvunja moyo. Kukata tamaa kwako kuna kuvunja moyo. Usiache kukata tamaa na ukafikiri kukata tamaa uko kwamba jaribu lile zito litasababisha wewe upoteze, lakini ukiruhusu njia hiyo itakuwa sawa, lakini usiporuhusu bado Mungu atakuwa na wewe, atakuimarisha. Ndio maana Paulo anasema, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Kwa hiyo mara anapopita katika jaribu, hapo ndipo anapimwa, anavushwa salama, na akivuka anazo nguvu zaidi ya mwanzo. Kwa hiyo nikutie moyo kama Paulo anaposema, anapopitia magumu ndipo anapokuwa na nguvu. Kwa hiyo the more unapokuwa unafesi machangamoto, the more unakuwa na nguvu. Kwa hiyo kadri unapokutana na vitu vizito, yamkini mbona unashangaa, mbona mwenzako uko naye, mbona apitie changamoto kama wengine, lakini wewe mbona unapitia changamoto? Nataka nikwambie wewe ni wa tofauti, na Mungu anakupitisha hapo ili ajitukuze, na hapo ndipo unaimarika rafiki yangu. Usikate tamaa, usivunjike moyo, usiruhusu shetani atumie huo mlango kukuharibia maisha yako na future yako. Lakini tunaweza tukaangalia pointi nyingine ya msingi sana ya kufahamu unapokutana na jaribu linalokukatisha tamaa. Jambo lingine la msingi la pili ni hivi: Mungu hawezi kulinganishwa na tatizo unalokutana nalo wakati wa jaribu.
Kuna jaribu linalopokuja kwako linalenga kukukatisha tamaa, lakini kumbuka hili, Mungu alinganishwi na hilo tatizo. Mungu ni mkubwa na Mungu ni mkuu sana, mawazo yake ni makubwa, viwango vyake ni vikubwa. Ndio maana Musa wiki iliyopita Musa alipokutana na jaribu lile kubwa katika Hesabu 11, bado Mungu alisema naye katika mstari wa 23 kwamba Bwana akamwambia Musa, je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake? Kwa nini? Mungu alikusha muona Musa kwamba mawazo yake yameanza kumuona Mungu ana uwezo mdogo na yale matatizo yamekuwa makubwa kuzidi Mungu na jina lake. Kwa nataka nikwambie usikate tamaa na usivunjike moyo. Mungu wetu hashindwi na jambo. Mungu wetu anapoanzisha jambo lazima atalitimiza. Biblia inasema utangaza mwisho tangu mwanzo. Mungu anapoanzisha jambo lazima alitimie. Biblia inasema kwamba nanyi mtakusudia jambo nalo litatimia. Kwa hiyo unapokutana na shida au jaribu, kumbuka lile jaribu au tatizo haliwezi kuwa kubwa kuliko Mungu wako. Mungu wako ni mkubwa na Mungu wako anaweza, Mungu wako anafanya, anaweza kukuvusha kwenye jaribu na changamoto ulionayo, hata kuvusha, hata kupeleka mahali pengine katika jina la Yesu. Kwa hiyo jambo la pili la msingi la kujifunza, tatizo haliwezi kuwa kubwa kuliko jina la Yesu, haliwezi kuwa kubwa kuliko Mungu mkubwa. Kwa hiyo hata tupitie mambo mazito ambayo yatatupeleka mkono wa kulia na kushoto katika ndoa, wacha tupitie katika mambo mazito katika maisha tulio nayo ya uchumi, wacha tupitie katika vitu vya kusingiziwa katika maisha ya ofisi tulio nayo, hata tupitie kwenye mazito hata katika mambo ya ukoo, wacha tupitie katika mazito kwenye huduma. Mungu amekusudia kutuimarisha. Jambo la kwanza. La pili, matatizo yetu hayawezi kuwa makubwa kuliko Mungu wetu. Naomba Mungu akupe jambo hilo, akusemeshe. Wewe mama uliyelala kitandani, ugonjwa umekuumiza kwa muda mrefu na limekuwa jaribu kwako, moyo wako umeumizwa, heiza Mungu hayupo. Nataka nikwambie Mungu wetu anaishi na bado anaendelea kuishi kama alivyokuwa kwa Elia. Biblia inasema Elia alisema na ijulikane Bwana anaishi, na yeye alionyesha kwamba anaishi. Leo atajulikana kwamba anaishi. Tukianza kuomba utajua kwamba Mungu anaishi, atakuvusha, atakupeleka sehemu nyingine. Jambo la tatu ni hili linasema kwamba Mungu wako anapimwa kwenye jaribu lako, na baada ya jaribu kuna vitu viwili vinatokea. Jambo la tatu la msingi la kujifunza, Mungu wako anapimwa kwenye jaribu lako, na baada ya jaribu kuna vitu viwili vinatokea, tutaviona. Popote ambapo unakutana jaribu, linalenga kumjulisha Mungu wako ni wa namna gani. Sikiliza, huyu Elia alipokutana na jaribu, ilikuwa ni namna anataka ajulishwe Mungu wake ni wa namna gani. Wale watu waliokuwa wanaonyesha kwamba Baali ni Mungu mkubwa, bado nguvu ya Mungu ilikuwa kubwa ndani ya Elia. Kwa kilichokuwa kinapimwa ni je, Mungu wa Baali ndani yao wale manabii ni mkubwa kuliko Mungu aliyoko ndani ya Elia? Kwa hiyo wewe kumbuka, umembeba Mungu aliye hai. Yawezekana unapitia jambo zito, bado lile jambo linataka kumpima Mungu aliyeko ndani. Mungu wako yupo, lazima awezi kujipendekeza. Ukikubali, ukitii, bado ataonyesha nguvu zake. Kwa hiyo ipo nguvu iliyoko ndani. Mfano katika Efeso 3:20 anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote, cha kwanza tuyaombayo, cha pili tuwazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hiyo jambo la kwanza, Mungu wako anapimwa kwenye jaribu lako, na baada ya jaribu, kitu cha kwanza ni kiwango cha nguvu iliyoko ndani yako inapimwa. Je, ina nguvu kiasi gani? Kwa kila mtu aliyoko anayenisikiliza, unazo nguvu ndani ya moyo wako. Unapomwamini Yesu, nguvu inakuja ndani yako. Kama hujawahi kumwamini Yesu, leo utaokoka na utamwamini Yesu. Itakuja nguvu ndani yako, na kadri unavyoendelea kujiachia kwa Bwana, ile nguvu inaongezeka. Kwa hiyo jaribu linapokuja, limekuja kupima huyo Mungu wako ndani yake anaishi au amekufa. Huyo Mungu aliyeko ndani yako, je, ana uwezo kiasi gani? Je, unaweza kupambana nalo? Je, unaweza kupigana nalo kwenye ulimwengu wa roho? Nataka nikwambie, unapokutana na shida nzito mbele yako katika hatima yako, bado unapimwa yule nguvu iliyoko ndani yako ina uwezo kiasi gani. Je, ni nguvu inayolingana kama bakuli? Je, ni nguvu iliyojaa kama ndoo? Je, ni kama pipa? Inapimwa nguvu Lakini nguvu inatokana na vitu viwili, neno la Mungu, imani. Je, imani yako ikoje? Uwezo wako ukoje? Kuna watu wengine wanaweza kusema wanayo imani, lakini wakikutana na jaribu ni wa kwanza kulia na kulalamika. Kwa hiyo nguvu inapimwa, rafiki yangu mpendwa. Yale maneno unayoyatamka yanaonyesha jinsi gani nguvu yako imepimwa na imeonekana imepungua. Nataka nikwambie, hilo jaribu unalolipitia bado ni jaribu ambalo utavuka salama. Usikate tamaa wala usivunjike moyo. Mungu yuko pamoja na wewe, usivunjike. Yamkini haongei, yamkini hazungumzi, lakini Mungu yuko pamoja nawe. Anapimwa nguvu yake ni kubwa kiasi gani ndani ya moyo wako. Kwa hiyo umekuwa ukiomba sana, haujaona majibu, unaanza kusema Mungu hayupo. Nataka nakwambie yale maneno unayosema yanadhihirisha kiwango cha nguvu iliyoko ndani yako. Usivunjike moyo, usikate kabisa tamaa. Mungu yuko na wewe. Kwa hiyo mambo yanayotokea ni kwamba unapokutana na jaribu, kuna vitu vinapimwa na ni nguvu ya Mungu inapimwa kwa namna gani? Kitu cha kwanza, nguvu ya Mungu ndani yako inapimwa. Kitu cha pili, ili kupima uthamani wako mbele za Mungu, na ule uthamani unaongezeka baada ya kutoka kwenye jaribu. Hebu niambie, Ayubu 23:10 nasema, lakini yeye aijua njia niendeayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Lakini yeye aijua njia niendeayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Lakini Zekaria 13:9 inasema, nami nitaleta fungu lile la tatu na kulipitisha kati ya moto, nami nitawasafisha kama fedha isafishwavyo, nami nitawajaribu kama dhahabu ijaribiwavyo. Nisikilize, unajaribiwa kama dhahabu inavyojaribiwa, ili ukivuka salama uwe dhahabu inayong'aa. Nataka nikwambie, uthamani wako ni unakuwa mkubwa baada ya kutoka kwenye jaribu na ukiwa umeshinda jaribu. Nisikilize. Kwa hiyo ni vitu vya msingi. Hilo ni jambo la tatu linasema hivi, Mungu wako anapimwa kwenye jaribu lako, na baada ya jaribu anapima nguvu iliyoko ndani, na baada ya jaribu uthamani wako utaongezeka kama utakuwa umeshinda lile jaribu. Kwa hiyo Ayubu anasema 23:10, lakini yeye aijuaye njia niendeayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Kwa hiyo Mungu anakuvusha, anakupitisha kama dhahabu. Ninajua uko pale studio, uko popote, unapitia jaribu, bado Mungu anakupima na kukusafisha kama fedha, lakini anataka akuweze kukujaribu kama dhahabu inavyojaribiwa inapotoka mgodini. Dhahabu lazima isafishwe, lazima ijaribiwe. Je, ni dhahabu kweli? Itapitishwa kwenye moto kweli kweli? Na dhahabu kama mnavyojua itayeyuka na baadaye itajikusanya dhahabu safi. Nataka nikwambie wewe ni dhahabu safi, jiandae. Hilo jaribu ukilivuka utakuwa safi, thamani yako itapanda, itatoka katika kiwango cha fedha itaenda kiwango cha dhahabu. Kwa hiyo usikate tamaa, usiruhusu shetani apitishe mambo ya kwake. Usiruhusu shetani apitishe jambo la kwake, kwa sababu wewe ni dhahabu, na utakapovuka utawasimulia wengine. Ndugu yangu, haya ni mambo ya msingi. Usiendelee kukata tamaa, usiendelee kuvunjika moyo. Mungu amekusudia kukuvusha na kukupeleka mbali. Jambo la nne, twende haraka. Jambo la nne linasema hivi, jaribu lolote unalokutana nalo haliwezi kukuondoa, maana Mungu yuko na wewe. Hili ni jambo la msingi la kujua. Jaribu lolote unalokutana nalo haliwezi kukuondoa katika position ya kiungu, position ambayo Mungu amekuwekea ndani ya roho. Katika ulimwengu wa roho kila mtu ana link, ana position yake. Kwa hiyo hauwezi jaribu likakuondoa, labda tu uliruhusu. Maana nimesema jaribu ni mlango wa adui, lakini kukata tamaa ni mlango wa adui. Kwa hiyo jaribu likija likikukatisha tamaa ni mlango wa adui, lakini ukivuka ng'ambo nyingine ukafanya vizuri, nataka nikwambie hilo jaribu haliwezi kukuumiza na kukuondoa kwenye position yako, labda wewe uruhusu huo mlango kufunguka. Kwa hiyo Mungu yuko ndani yako, kama Isaya inavyosema ile 43 mstari wa 2 unasema hivi, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwili wa moto hautakuunguza. Je, unafikiria nini? Unamkumbuka Meshaki na Abednego? Biblia inasema ili jaribu unalolipitia, nataka nikueleze, hili jaribu unalolipitia haliwezi kukuondoa, haliwezi kukuondoa katika nafasi ya kiungu, haliwezi kukuondoa katika nafasi. Haijalishi utafukuzwa kazi, lakini hili jaribu Bado haliwezi kukuondoa. Mungu ana milango mingi ya kutokea. Kwa ujaribu kukua makini. Mungu amekusudia, kuna vitu vikubwa ameviandaa, ana mlango wa kutokea. Mungu ameandaa kufanya vitu vikubwa, ana vitu vya kufanya kwa ajili yako. Kwa hiyo usije ukafika kwenye jaribu ukafikiri uko peke yako. Kumbuka, ulipokuwa kwenye raha ulikuwa na Mungu, ulipokuwa kwenye shida uko na Mungu. Endelea kujiachia kwa Bwana. Cha msingi yale mahusiano yako na Mungu yasiondoke. Kwa hiyo Mungu anasema hivi, anapokutana na wewe na unapokutana na jaribu, bado yuko na wewe, hawezi kukuacha. Yamkini unasikia kuna hali ya ukimya, kuna namna unasikia Mungu labda akusikii, lakini nataka nikwambie jaribu hilo unalolipitia ni mlango wa adui, lakini Mungu yuko pamoja na wewe. Isaya 43:2 iko wazi, imesema upitapo katika maji mengi. Jaribu linaweza likawa maji mengi yanayokupeleka popote au yanataka yakumeze. Jaribu lolote linafananishwa na maji mengi, nitakuwa pamoja nawe. Biblia inasema katika Isaya 43 mstari wa 2, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Lakini pia anasema na katika mito. Sikiliza, yawezekana jaribu ni sawa na mto unaotoka kwa spidi kubwa, unakupeleka, unasomba vitu, unachanganya kwenye mawe, kwenye mabonde huko, ni mto. Usikubali, hauwezi kukupeleka popote. Biblia inasema katika mito haitakugharikisha. Bado anasema uendapo katika moto hautateketea. Ili neno nalipenda, ili neno nalipenda. Naam, ninapokutana na jaribu lolote, yani wanasikia kusema oh, thank you Jesus, kwa sababu hili neno ni zuri, linanitia moyo. Pale kazini nikipitia shida, pale kwenye familia nikipitia shida, pale kwenye biashara nikipitia shida, kwenye afya nikipitia shida, ninakumbuka neno hili, ninasema hata niendapo katika moto sitateketea. Isaya 43:2. Alafu anasema hivi, hata mwali wa moto hautakuunguza. Hili jambo ninalipenda. Yesu asante. Nataka nikwambie, nikukumbushe wewe ambaye umesahau jambo hili, Mungu wako ni mkuu kuliko jaribu lako. Lakini pia hata upitapo kwenye moto bado hautateketea katika jina la Yesu. Jambo lingine la mwisho, jambo la tano la mwisho, nataka uelewe haya. Unapopitia katika mambo mazito, jaribu lolote zito, kuna vitu vya msingi ambavyo yamkini ukaumia, yamkini usione kuendelea, lakini kumbuka mambo haya. Hili jambo la mwisho, jaribu linalokuja linakuja kukufundisha, lakini pia kuna kundi kubwa liko nyuma linajifunza kwako. Jaribu lolote linalokuja kwako linakusudia kukufundisha, lakini pia kuna watu wako nyuma yako wanajifunza. Mimi Jackson, mimi yamkini nisione watu wanajifunza kwangu, lakini jaribu lililo mbele yangu watu wanaliona, wananiangalia nitawezaje kulivuka ili nao wajifunze kwangu. Lakini pia kuna watu wananitegemea pale nyumbani, mke wangu, watoto, kuna watu wananitegemea nyuma yangu, sio tu hao, kuna watu wasiojitambulisha kwangu lakini wananifuatilia kujifunza imani yangu ili nao wasonge mbele. Nataka nikwambie wewe, kuna watu wako nyuma yako wanajifunza, lakini hilo jaribu limekuja kukufundisha ili na wewe wengine wako nyuma yako wajifunze kwako. Kwa hiyo usikate tamaa, usiruhusu adui apitishe mambo yake. Umeanza kujenga nyumba, imekaa muda mrefu haijamalizika, limekuwa jaribu. Ulikopa pesa, umekosa jinsi ya kurudisha. Ulitegemea sehemu upate fedha, mradi umeharibika. Usikate tamaa, Mungu yuko ndani yako, lakini hili jaribu limekusudia kukufundisha. Umeingia kwenye mahusiano, umeingia kwenye uchumba wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, umevunjika. Mungu amekusudia kukuvusha, Mungu amekusudia kukufundisha. Nataka nikwambie hili jaribu unalolipitia ni kawaida ya wanadamu. Wakorintho wa kwanza 10:12. Usiruhusu kabisa kukata tamaa, maana ni mlango wa adui na Mungu ana milango ya kutokea. Usiruhusu kufungua mlango wa kukata tamaa, adui atapitisha yake, maana yeye ana mlango mwingine wa kukufungulia. Jaribu alikuwapata. Wakorintho wa kwanza 10:12, soma. Jaribu alikuwapata, jaribu alikuwapata ninyi, isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Kwa hiyo ndugu yangu unayenisikia, jaribu lolote unalolipitia ni kawaida ya wewe mwanadamu. Kwa hiyo usikate tamaa. Mungu ni mwaminifu, anasema katika Wakorintho wa kwanza 10:12. Anasema jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe. Kwa nini? Kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili, ili muweze kustahimili. Kwa hiyo nampenda Yesu ambaye ameniokoa. Kwa nini? Kwa sababu anasema hivi, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwenzavyo, lakini pamoja na hayo lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Kwa hiyo jaribu lolote mpendwa, rafiki yangu mpenzi ambaye ninazungumza nawe siku ya leo, sio mimi nizungumzaye isipokuwa Roho ndani yangu katika kipindi hiki cha dakika 30 za hatima yako, kipindi ambacho Mungu anazungumza nawe kwamba hilo jaribu unalolipitia si kwamba limekupata wewe peke yako, limewapata wengi, lakini si ni kawaida ya wanadamu. Ni kwa mwanadamu yoyote anayekuja duniani, amekubali kuja duniani, lazima jaribu limpate, lazima changamoto zimpate, lazima aumizwe, lazima apate shida. Kwa nini? Kwa sababu ni kawaida ya mwanadamu. Na nataka nikwambie, shida unayoipitia kama ni afya, ya kupata mchumba, ya kupata mme, ya kupata mke, nataka nikwambie hilo ni jaribu lipo. Mungu amekusudia kukuvusha. Vitu vya msingi vitatu vya kusema haraka haraka: usiruhusu kiwango chako cha kuwa karibu na Mungu kikapungua kwa sababu ya jaribu yako, lakini pia usiruhusu ule mahusiano mazuri ambao umekuwa nayo na Mungu yasipungue. Na kipindi hiki ni kipindi cha kuongeza mahusiano yako na Mungu. Mtafute Mungu kweli kweli. Achilia moyo wako, usiangalie kulia wala kushoto, acha makando kando. Kama ulikuwa na makando kando, vinywa vyako vinasema mambo mabovu, vinatamka kwa nini nimeyapata, kwa nini umeyaruhusu, kama ule wimbo unavyosema, kwa nini umeyaruhusu Mungu haya yakatokea. Nataka nikwambie, Mungu anaporuhusu anao mlango wa kutokea. Kwa hiyo usiache kusema maneno ya mshindi, kujitamkia. Kuna mambo ya msingi, jitamkie mema. Jambo la kwanza, usiruhusu mahusiano yako yakavunjika na Mungu. Jambo la pili, natoka kusema haraka haraka, usiruhusu. Jambo la kwanza, usiruhusu mahusiano yako yakapotea na Mungu. Jambo la pili, kumbuka hilo jaribu lilotoka ni kwa ajili ya kukufundisha. Kwa hiyo endelea kuwa mwombaji. Kama hujui kuomba, tafuta msaada wa mtu anayeweza kuomba pamoja na wewe. Shirikisha watu, usibaki na jambo lako mwenyewe. Hivi ni vitu vya msingi sana nakwambia. Kwa hiyo haya yalikuwa ni mambo matano ya msingi ambayo nazungumza unapokutana na jaribu lolote. Mambo matano ya msingi. Nataka niyarudie haraka haraka. La kwanza nilisema ni jambo la haraka, nirudie. Jambo la kwanza nilisema kadri unavyokutana na mambo magumu ndivyo unavyoimarishwa. Jambo la pili nikasema Mungu hawezi kulinganisha tatizo, hawezi kulinganishwa na tatizo lako. Mungu ni mkubwa kuliko matatizo yako. Jambo la tatu nikasema kadri unavyokutana na jaribu linakuja kwa ajili ya kupima Mungu wako ni nani, na anavyokupima hapo ndipo tutajua nguvu iliyoko ndani yako ni kiasi gani. Lakini pia jambo lingine nikasema pale pale kwamba unapokutana na jaribu linataka kupima Mungu wako, lakini linataka likuthaminishe, yani wewe uwe wa thamani, kama nilivyosema habari za dhahabu kwamba utapishwa kwenye moto utang'aa kama dhahabu. Lakini pia nikasema kitu kingine kile cha nne kwamba jaribu lolote linapokutana na wewe haliwezi kukuondoa. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe, kama tulivyosema katika Isaya 43:2. Upitapo katika maji mengi, Mungu yuko pamoja na wewe. Usisahau hiki kitu. Mungu amekusudia kukuvusha. Mungu amekusudia kukupeleka mbali. Kwa nini unakata tamaa rafiki yangu? Kwa nini unavunjika moyo? Kwa nini unarudi nyuma? Kwa nini unamwacha Mungu aliye hai? Madeni ni nini mbele za Mungu? Madeni ni nini mbele za jina la Yesu? Aliachilia damu yake ikamwagika, damu ya mtoto wake pekee, na aliachilia vitu vya msingi. Lakini pia neno la Mungu linasema mimi niko ndani yako na wewe u ndani yangu. Jifunze kwangu basi. Mimi mbona nimepitia mazito? Biblia inasema aliyachukua masikitiko yetu, adhabu ilikuwa juu yake. Isaya 53. Aliyachukua masikitiko yetu, adhabu ya amani ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona kwenye jaribu. Kwa hiyo haya yote ninayozungumza mimi sio kwamba nina shida na jaribu lako, isipokuwa Mungu ndiyo ana shida. Usisubiri na kuruhusu hilo jaribu likukatishe tamaa, litasababisha shetani apitishe ya kwake. Mungu anataka katika hilo hilo jaribu ukishinda, Mungu apitishe ya kwake ya kukuvusha. Tena pia Mungu anakusudia kukuinua zaidi. Najua unapitia changamoto ulioko Bukoba, unapitia changamoto ulioko Mwanza, Sengerema, Geita, popote ulipo mkoani, nje ya nchi, unanisikiliza kule Burundi, kama yule ndugu aliyenipikia juzi kwamba yuko Burundi amenisikia vizuri na Mungu anamuinua. Nataka nikwambie, unapopitia changamoto, Mungu amekusudia kukuvusha, amekusudia kukuinua uwe mtu mwingine, kama anavyosema katika Isaya 43:2. Lakini pia anasema moto hauwezi kukuunguza, atakufanya kama dhahabu. Yaani nataka nikwambie, Yaani haya mambo ni mazuri sana. Nikitamka nasikia raha. Unajua kuna wakati nimepitia mambo mazito mimi Jackson Kaberwa unaonisikia, ningeanza kuwasimulia, mngeanza kulia. Ni mambo mazito. Familia yangu imepitia mazito. Nimetoka kwenye familia iliyokuwa chini sana. Na nataka nikwambie watu wote wananijua Bukoba, familia ya Jackson Kaberwa, tumepitia mambo mazito. Lakini nataka nikwambie huyu Mungu aliyetuvusha ndiye anakuvusha na wewe kwa jina la Yesu. Huyu Mungu aliyenisomesha mpaka chuo kikuu cha Dar es Salaam ndiye anaweza kukuvusha na wewe. Kuna watu hawakuweza kufika chuo, lakini si kwamba mimi nina neema, ni Mungu alinivusha. Sikujua kama nitaweza, lakini nilimtumainia Bwana. Usiache kumtumainia Bwana. Nataka nikuombee. Najua jambo la kwanza lazima utengeneze mahusiano yako na Mungu. Hebu nikuombee. Kama unahitaji kutengeneza mahusiano yako na Mungu, lakini ulikata tamaa mpaka ukavunjika moyo, mpaka ukaanza kumlaumu Mungu, hebu rudia maneno haya. Sema, "Ee Yesu, nimekuja mbele zako, naomba msamaha wa dhambi zangu. Naomba msamaha wa dhambi zangu. Nimeamua kukufuata wewe, namkataa shetani na mambo yake yote. Nifanye kiumbe kipya, ya kale yamepita, sitarudi nyuma. Tazama, yamekuwa mapya. Leo ingia moyoni mwangu, ninakuamini kutoka moyoni mwangu, na kwa kinywa changu ninakukiri wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina. Nataka nikuombee uliokubali kumpokea Yesu, lakini mara baada ya hapa uliompokea Yesu, nitahitaji kukutumia mistari ya msingi ya kuendelea hata katika meseji. Nitumie meseji kwamba umekubali kuokoka kupitia kipindi hiki. Ninaomba mistari ya Biblia, nitakufundisha vitu kadhaa, nitakuelekeza wapi pa kusali, na jitahidi kabisa. Tafuta kanisa ambalo linamwabudu Mungu katika roho na kweli, utavuka ng'ambo nyingine salama. Lakini pia nataka nikuombee wewe uliokata tamaa, Mungu ni mwaminifu katika jina la Yesu. Yule mtu aliyekata tamaa mahali popote alipo, mambo yanaendelea kumkatisha tamaa. Yamkini amekata tamaa mpaka moyo wake umevunjika kiasi kwamba yakiwa vizuri bado amevunjika moyo, yakiwa vibaya bado amevunjika moyo, haeleweki. Kwa jina la Yesu ninazungumza na mtu mmoja ambaye amekata tamaa mpaka yayo mambo yaliyomkatisha tamaa yalishawahi kuisha, lakini hali ya kuvunjika moyo imeendelea mpaka leo. Kwa jina la Yesu pokea uzima wako. Huo msongo wa mawazo uliozidi kiwango, umevuruga akili mpaka unasahau, mpaka umekimbia familia. Nazungumza na wewe leo, wewe unayenisikiliza, uliokimbia familia, kwa jina la Yesu rudi kwenye familia yako. Mungu anasema hivi kwamba rudi kwenye familia yako kwa jina la Yesu. Maumivu uliozaliwa nayo kwa sababu ya mazingira uliyokutana nayo ya kifamilia, kwa jina la Yesu kukata tamaa hakupo tena ndani yako. Navunja hiyo raha na hiyo rohana ya kukataliwa na hivyo visingizio vyote ambavyo adui ameviachilia kwenye ufahamu wako, na kila namna yoyote ambayo unaipitia, level zote ambazo adui amekupitisha ili sasa akushike na kukuchukua, ana nafasi kwa jina la Yesu. Karabashanda rindo robokosa karamayanda rabakoria. Ninamwombea mtu huyu apokee uzima kwa jina la Yesu. Kama Yesu unavyonisikia, mpe uzima avuke salama kwa jina la Yesu. Nami ninakushukuru ambaye umenisikia na umekuwa ukinifuatilia. Nipigie na unitumie meseji kupitia 0763 43 36 35, 0763 43 36 35. Nifuatilie katika mitandao ya kijamii, YouTube Jackson Kaberwa, Facebook na Instagram kwa jina hilo hilo la Jackson Kaberwa. Usisahau kunitumia meseji na shuhuda yako. Nitaweza kuisoma wiki ijayo, nitapata muda wa kutosha kusoma shuhuda yako. Umevuka vizuri katika vipindi hivi. Mungu akusaidie. Nitumie kwa meseji niweze kuona shuhuda yako, nami nitaisoma katika kipindi kijacho cha wiki ijayo. Kwa jina la Yesu uendelee kuvuka salama, upite salama katika jaribu lako. Amina. Tukutane tena kipindi kijacho. Amina.
Karibu kwenye kipindi cha dakika 30 za hatima yako kinachorushwa Redio Rumuli kila Jumatano saa 3 na dakika 15 usiku na kila siku ya Ijumaa saa 5 na nusu asubuhi. Kwa watu wa kanda ya Ziwa utaipata kupitia masafa 98.5 Rumuli FM. Kwa wewe uliye nje ya kanda ya Ziwa utaipata kupitia linki ambayo utatumiwa ukituma neno hatima kwenda namba 0763433635.